Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema tumeketi pamoja na Kristo. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakuhudumie katika jina la Yesu. Roho ya ufahamu, roho ya uelewa na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na tutakwenda kusoma Waefeso 2:6, Waefeso 2:6, Waefeso 2:6, Waefeso 2:6. Tutasoma Waefeso 2:4 mpaka 6, 2:4 mpaka 6. Sema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. 6, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Kwa mstari wetu wa kusimamia ni Waefeso 2:6 ambaye anasema kwamba akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Kwa Yesu Kristo, maandiko yanaweka wazi kwamba alitupenda upeo, alitupenda upeo. Na alikuwa tayari kufa kwa ajili yetu, alikuwa tayari kutukanwa kwa ajili yetu, alikuwa tayari kudhihakiwa kwa ajili yetu, kwa ajili yetu. Na maandiko yanaweka wazi kwamba sisi tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu. Tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu. Na Mungu akamtuma mwana wake wa pekee Yesu Kristo ili aje atuhuishe, ili aje atuhuishe. Alituhuisha pamoja na nani? Pamoja na Kristo. Lakini Waefeso 2:6 anasema akatufufua pamoja naye. Kwa Yesu, kila kitu kilichokuwa kinatokea kwa Yesu na sisi tulikuwa ndani yake. Na ndio maana maandiko maeneo mengine yanasema kwamba tulisulubiwa pamoja naye. Tulisulubiwa pamoja naye. Kwenye Warumi anasema kwamba utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo. Utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwenye Waefeso 2:6 anasema kwamba akatufufua pamoja naye na akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Kwa katika ulimwengu wa roho, mtu yoyote aliyeokoka ameketi pamoja na Kristo. Ameketi pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Inawezekana kimwili uko kwenye uko inawezekana kimwili uko mkoa fulani au wilaya fulani au kijiji fulani, lakini unachotakiwa kutambua katika ulimwengu wa roho, umeketi pamoja na Kristo. Umeketi pamoja na Kristo. Na kwa sababu umeketi pamoja na Kristo, maana unatawala pamoja na Kristo, unamiliki pamoja na Kristo, na hivyo hauna sababu yoyote ile ya kuishi maisha ya kinyonge, kuishi maisha ya kujidharau, kwa sababu Bwana wa mabwana umeketi pamoja naye. Yesu akamwambia kwamba nitakuwa pamoja na nyinyi kila hata ukamilifu wa dahari. Katika ulimwengu wa roho, wewe uliookoka umeketi pamoja na Kristo. Umeketi pamoja na Kristo. Kwa wewe sio mtu wa kawaida. Umeketi pamoja na Kristo katika nafasi ya kutawala, katika nafasi ya kumiliki, katika nafasi ya kumiliki, katika nafasi ya kumiliki. Asa akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Kwa wewe ambao umeokoka umeketi pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Lakini pia ni vyema tukajua kwamba umeketi pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho wapi? Maandiko yanaweka wazi. Tunaposoma Waefeso 1:17, Waefeso 1:17 mpaka 21. Maandiko yanasema kwamba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. 20. Aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. 21. Juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Bali katika ule ujao pia. Kwa maandiko yanaendelea kuweka wazi kwamba Yesu, Mungu alimketisha Yesu Kristo juu, alimketisha, ameketi wapi? Kwamba Yesu ameketi wapi? Maandiko tumesoma kwenye hiyo Waefeso 2:6 kwamba akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye. Lakini tunapokuja kusoma kwenye Waefeso 1 mstari wa 21 inaonyesha ni mahali gani ambapo Yesu Kristo ameketi, ambapo alipo na sisi tumeketi. Maandiko yanasema kwamba juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Kwa Mungu alituketisha pamoja na Kristo juu sana kuliko ufalme wote, kuliko mamlaka yote, kuliko nguvu yote, kuliko usultani na kila jina linalotajwa, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Bali katika ule ujao pia. Kwa hakuna ufalme uliopo juu yetu, hakuna mamlaka iliyopo juu yetu, hakuna nguvu yote iliyopo juu yetu. Kila kitu kiko chini ya miguu yetu. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye. Wapi ametuketisha pamoja naye? Juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni huu tu, bali katika ulimwengu ujao pia. Bali katika ulimwengu ujao pia. Bali katika ulimwengu ujao pia. Kwa ulipookoka umeketishwa pamoja na Kristo juu sana kuliko mamlaka zote. Mamlaka zote za giza ziko chini yetu. Ufalme wote wa giza uko chini yetu. Uko chini yetu. Anasema akatuketisha pamoja naye. Wapi alituketisha pamoja naye? Juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali hata ule ujao pia. Haijalishi katika ulimwengu ujao ni jina gani ambalo litajitokeza, utambue unachotakiwa kutambua kwamba wewe umeketi juu sana kuliko jina lolote litajwalo, sio ulimwenguni humu tu, bali katika ulimwengu ujao pia. Kama umeokoka, tembea kifua mbele ukitambua kwamba umeketi pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko mamlaka zote. Mamlaka zote ziko chini ya miguu yako. Falme zote ziko chini ya miguu yako. Haijalishi ni jina gani ambalo lipo chini ya jua, vyote viko chini ya miguu yako. Vyote viko chini ya miguu yako. Unamiliki pamoja na kutawala, unamiliki na kutawala pamoja na Yesu Kristo. Pamoja na Yesu Kristo. Ni kweli kimwili uko mkoa au fulani, ni kweli kimwili uko wilaya fulani, ni kweli kimwili uko kata fulani, ni kweli kimwili uko tarafa fulani, ni kweli kimwili uko kijiji fulani, lakini unachotakiwa kutambua kwamba katika ulimwengu wa roho ulipompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Yesu Mungu alikuketisha pamoja na Kristo. Pamoja na Kristo. Akatuketia, akatufufua pamoja na Kristo, na akatuketisha pamoja na Kristo, na akatuketisha pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Sasa ametuketisha pamoja na Kristo wapi? Juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni mtu. Kwa hata kama huko ulimwengu ujao kuna jina lingine ambalo litajitokeza, bado hilo jina litakuwa chini yako. Bado hilo jina litakuwa chini yako. Litakuwa chini yako. Kwa kila kitu kiko chini ya miguu yetu, kiko chini yetu. Tunatawala na kumiliki pamoja na Yesu Kristo. Kama wewe umeokoka, unatawala na kumiliki pamoja na Yesu Kristo. Wewe ndio unayeamua nini kitokee na nini kisitokee. Kumbuka kila kitu kinaanzia rohoni, na kwa sababu tumetawala, tunatawala, tumeketi katika tumeketi pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko mamlaka, kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani. Maanake chochote tunachokitamka katika tukiwa kwenye nafasi yetu pamoja na Kristo kinadhihirika katika ulimwengu wa nyama. Wewe sio mtu wa kawaida. Usijiangalie kwa jinsi ya kibinadamu.
Jiangalie, jione kama Mungu anavyokuona. Mungu amesema kwamba alitufufua pamoja na Kristo na akatuketisha pamoja na Kristo. Wapi alituketisha pamoja na Kristo? Juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, sio ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Kwa tunatawala na kumiliki pamoja na Yesu Kristo. Mungu ametuketisha juu sana kuliko ufalme wote. Ufalme wote, falme zote ziko chini ya miguu yetu. Ufalme wa giza uko chini ya miguu yetu. Mamlaka zote haziko juu, hakuna mamlaka iliyopo juu yetu. Inamaanisha kwamba ufanye unavyotaka kwa sababu hakuna mamlaka iliyopo juu yetu? Simaanishi hicho. Nachomaanisha ni kwamba katika ulimwengu wa roho tupo juu kuliko mamlaka yoyote ile, na kuliko mamlaka yoyote iliyopo chini ya jua, kuliko ufalme wote uliopo chini ya jua, kuliko hata mamlaka zote za giza, falme zote za giza, sisi tupo juu. Kwa ulipookoka, shetani sio issue tena kwenye maisha yako. Mamlaka za giza sio issue tena kwenye maisha yako. Na ndio maana Yesu akasema, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu, nyoka na nge pamoja na nguvu zote za yule adui, wala hakuna chochote kile kitakachowadhuru. Na Kiingereza kinaweka vizuri, kinasema nothing shall by any means hurt you. Nothing shall by any means hurt you. Kwa haijalishi adui atakuja kwa njia gani, haijalishi adui atakuja kwa mbinu gani, maandiko yamekwisha weka kwamba hakuna chochote kitakachokudhuru. Nothing shall by any means hurt you. Tumeketi pamoja na Kristo. Tumeketi pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ulimwengu ujao pia, bali katika ulimwengu ujao pia. Nafasi ambayo Mungu ametuketisha, nafasi ambayo Mungu ametuweka ni nafasi ya mamlaka, ni nafasi ya mamlaka, na sio kwamba tuko peke yetu. Tumeketi pamoja na Kristo, tumeketi pamoja na Kristo, tumeketi pamoja na mfalme wa wafalme, tumeketi pamoja na Bwana wa mabwana, tumeketi pamoja na Mungu mwenye nguvu, tumeketi pamoja naye, tunamiliki pamoja naye, tunatawala pamoja naye, tunatawala pamoja naye. Hakuna ufalme uliopo juu yako, hakuna mamlaka iliyopo juu yako, hakuna chochote kilichopo juu wala kitakachokuja. Anasema akatuketisha pamoja naye juu sana. Wapi? Tunajua kwamba Mungu alimketisha Yesu juu sana, na hapo alipomketisha Yesu na sisi ndipo tulipo juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na kila na kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia, bali katika ule ujao pia. Kwa katika ulimwengu wa roho tumeketi pamoja na Kristo, tunatawala pamoja na Kristo, tunamiliki pamoja na Kristo. Acha kujidharau. Mfalme wa wafalme ameketi pamoja na wewe. Mungu mwenye nguvu ameketi pamoja na wewe, ameketi pamoja na wewe. Umeketi pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Umeketi pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Tembea kifua mbele, ukijua ni kweli kwamba kimwili uko mkoa fulani au wilaya fulani au kata fulani au kijiji fulani, lakini katika ulimwengu wa roho tambua ya kwamba umeketi pamoja na Kristo. Na umeketi pamoja na Kristo wapi? Juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina linalotajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ulimwengu ujao pia. Kwa haijalishi ulimwengu ujao kuna jina gani ambalo linajitokeza, bado wewe uko juu ya hilo jina ambalo litatajwa, hilo jina ambalo linatajwa. Kama wewe umeokoka, ishi maisha ya kujiamini, ukitambua ya kwamba wewe ni mtawala, wewe ni mmiliki, na sio kwamba unamiliki pekee yako, unamiliki pamoja na Kristo. Katika ulimwengu wa roho umeketi pamoja na Kristo.
Ambaye alivyokuwepo hapa duniani, kila alichokitamka kilikuwa, kila alichokitamka kilikuwa. Hata upepo ulimtii, hata upepo ulimtii. Viwete waliinuka, vipofu walipata kuona, viziwi walipata kusikia, walipata kusikia. Umeketi pamoja na huyo, umeketi pamoja na huyo, umeketi pamoja na huyo. Ndio maana Paulo akasema, tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliyopo juu yetu? Mfalme wa wafalme yuko pamoja na wewe. Mfalme wa wafalme yuko pamoja na wewe. Amesema, nitakuwa pamoja na nyinyi hata ukamilifu wa dahari. Katika ulimwengu wa roho umeketi pamoja na Kristo. Na sio kwamba umeketi pamoja na Kristo tu, unamiliki na kutawala, unatawala na kumiliki pamoja na Yesu Kristo. Acha kujidharau, ishi maisha ya kujiamini. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Na Roho Mtakatifu, mwalimu wa kweli, akaendelea kukukumbusha na kukupa mafunuo zaidi juu ya haya tuliyojifunza. Katika jina la Yesu, tambua ya kwamba umeketi pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ulimwengu ujao pia. Kila kitu kiko chini ya miguu yako. Shetani sio ishu tena kwenye maisha yako. Mapepo sio ishu tena kwenye maisha yako, maana umeketi pamoja na mfalme wa wafalme, umeketi pamoja na Mungu mwenye nguvu. Wewe ni mtawala, wewe ni mtawala na unatawala pamoja na Kristo. Acha kujidharau, endelea kutafakari ukweli huu ya kwamba umeketi pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho, juu sana, juu sana. Hauna sababu ya kuogopa wachawi, hauna sababu ya kuogopa ajenti yote ile wa shetani, maana umepewa mamlaka, mamlaka, na yuko chini ya miguu yako, yuko chini ya miguu yako. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya katika jina la Yesu, amen.